Ebana, niko na Jero. Nadhani story kubwa sana sasa hivi mitandaoni ni ishu ya Dogo, mwimbaji wa nyimbo za Singeli, Pateni. Na Pateni anahusishwa kuwa kwenye ugomvi na kundi lake la zamani ambalo inadaiwa kuwa na ugomvi na msanii mwenzie wa Singeli ambaye walikuwa kwenye kundi moja. Sasa Ujero ndo kaka zao akina Pateni na huyo Sergeant, au sio?
Sasa
Ndo ambao wamelea Pateni na Sergeant. Natamani tuzungumze naye, maana yeye tumeambiwa anaujua ya ndani kabisa, anajua ugomvi wa Pateni na Sergeant umetokea wapi na hadi hapo alipofikia. Mambo vipi je?
poa poa bro.
Kama kawa.
Kama kabla.
Wewe unamjuaje Pateni?
Pateni namjua kama mdogo wangu, kama ni mtu ambaye nilimleta kwenye kundi langu aweze kufika pale kwenye masuala yake ya muziki, niweze kumsupport.
Ulimleta kwenye kundi lako mwaka gani? Ongeza sauti kidogo.
Mwaka jana.
Kwa mwaka jana.
Ilikuwa mwaka jana.
Alijiunga na kundi lako.
Alijiunga na sio kujiunga kwa mkataba. Yaani nilimleta kama familia.
Okay.
Yani Ni Buguruni pale.
Wapi huko? Kwa Buguruni. Mwaka jana. Unakumbuka mwezi?
Mwezi nakumbuka kama zani wa 5 au 6 hivi.
Yeye Pateni alikuwa anatokea wapi?
Pateni kwa Kimara. Kwamba issue ipo vipi? Pateni kwa Kimara, Sergeant kwa Buguruni. Na Sergeant mimi ndo ambaye kila siku nipo naye kwenye, kwa sababu pale tunashika makambi. Sema sasa Pateni kabla ya kuja pale mimi niliongea na uongozi. So mimi ndo president of Tabasamu. Sema unaweza ukawa president, sema kuna watu wanakuongoza vile vile. Kuna watu wa kushauri, kuna watu wa kuelekeza bwana tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo kabla ya kumleta Pateni pale, niliongea na uongozi wangu akasema mimi na mdogo wangu before ambaye namjua kitambo anaimba, anahangaika kwenye masuala ya muziki, nishangaika naye sana kwenye matamasha ya ma event ya media hizi tofauti tofauti, radio tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona akija kuna kitu kinaweza kikafanyika kikaongezeka. Mwenyezi Mungu si Asmani, yule dogo ni namjua kitambo. Mwenyezi Mungu si Asmani, tukakutana tena kwenye matamasha, kwenye tamasha lingine la kuna media fulani siwezi nikaitaja. Lilifanyika Vingunguti. Sasa tulipofika hapa, kwa sababu sisi tuliitwa tuka perform. Tulipofika hapa tukakaa backstage, then tukaonana. Uniona bro vipi, kwa sababu tulikuwa tunaonana kitambo. Bro vipi, fresh kama kawaida, kama kawaida huko. Nikamwambia mdogo wangu mbona uji, afu tushaongea kwamba uje Tabasamu, inawezekana kuna chochote kitu unaweza ukasogea, kwa sababu Tabasamu si before tushamtoa msanii kabla ya kwake yeye ambaye Dogo Sergeant. Kama mnakumbuka waandishi wa habari, kuna ngoma iliiti ambayo inaitwa Tajiri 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 hauna baya, wewe ndio tajiri yangu Nyamiera. Nahisi unaikumbuka sana. Dogo Sergeant alienda sana nani viral. Kwa hiyo sasa nikamwambia ili nikamsogeza karibu awe na Sergeant iwe kama njia. Sio, unanielewa bro? Iwe kama njia. Kwa hiyo tulipokutana pale Vingunguti kwenye ile tamasha, nikamwambia, nikavuta nani Pateni, nikamwambia Pateni, Sergeant ni huyu hapa. Kwa sababu Sergeant alikuwa hamjui Pateni. Ila na Tabasamu Brand alikuwa hamjui Pateni. Hata Old Square anasema yeye kwamba ndo kila kitu, kwamba kamletea dharau sio nini, alikuwa hamjui Pateni. Kwa mimi ndo nimeconnect kwamba huyu ni mdogo wangu, Tabasamu Brand ni familia yangu. Na sisi lile kundi tumeanzisha kwa niaba ya nini unajua? Kusapotiana vijana. Na sio tu kwenye masuala ya muziki, hata masuala ya kijamii. Aidha wewe unaweza kaamini na kazi, mwingine kijana mwenzangu kakaa tu ana kazi, nikamfanyia hata mchongo kazini kwangu, maisha fanyaje? Tofauti na kukaa kaa tu vijiweni ovyo ovyo. Sasa mwisho wa siku kweli tukakubaliana basi, kumbe Pateni ndo huyu. Tukamconnect, kumconnect ni fresh, maisha yakaendelea mengine. Baada ya pale sasa tukaachana, nikamwambia utakuja lini? Labda sasa nitakuja siku yoyote hapo nyumbani tu, kwa sababu Buguruni sio mbali, kwa sababu ana kaki nani Kimara, niko ni Kimara. Nikamwambia haina noma. Kuna siku tukaenda interview, tukapata interview ya karaoke. Kuna media fulani inafanya masuala nani ya karaoke. Tulivyoenda kwenye karaoke, naye alikuwepo. Yeye aliitwa kivyake na sisi tumeitwa kivyetu. Bahati nzuri tukakutana tena familia. Sasa pale kwa sababu tushakuwa familia na nishamconnect mimi kama mdogo wangu, nimemkaribisha kwenye kundi langu. Kwa hiyo pale ikawa maisha ya kawaida ya kifamilia, si ndio? Tukamwambia inabidi uje sasa. Kweli akasema poa bro, basi siku mbili tatu hizi hizi mimi naweza nikatimba. Nikamwambia ukija mawili, kama utakuja uje moja kwa moja na nguo zako, au kama utasema utakuja zeni kuchora afu ondoke uje, yote ni sawa, au sio? Mwisho wa siku kweli dogo akaja kuja kambini, maisha ya kambini tukamuonesha bwana, kama kuna dagaa mchicha vumilia, maisha ya kambini ndio haya mdogo wangu, tufanye maisha, tufanye muziki, maisha mengine afanyeje, yaendelee. Kweli tumeishi naye vizuri kwa upendo, hakuna ugomvi, hakuna utata, hakuna kitu chochote kilichotokea.
Imekuja masuala ya ubishi sasa. Imekuwa hapo sasa ndo fukufuku kabla ya salio, si ndio? Kabla ya salio. Yule dogo mbishi, kiukweli. Necho ni mbishi.
Nani mbishi?
Pateni, hapendi kuelekezwa. Hapendi kuelekezwa. Unajua kwenye kundi lolote kuna principle zake na sheria zake na kanuni zake. Hizo wenyewe waandishi wa habari mnaelewa. Kwenye kundi lolote sasa tuendeshe kundi kiuniuni tu, yani kiserasera tu, kwa sababu sisi tushaitwa Tabasamu Brand basi tuendeshe kiuniuni. Hapana. Sisi tunafuata protocol za sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo ukienda nje na taratibu na sheria, wote utatuona sisi tunalo mbaya. Ni ambazo yule kazishindwa, ambazo yeye kazishindwa anatangaza kwa watu kwamba sisi tumemtupa. Hivi bro, nikuulize swali moja. Tabasamu Brand kama ingekuwa haimpendi Pateni, au sio? Na wamemsusa kwa sababu ya ngoma siku ya Salio, si ndio? Before, kabla ngoma ya Salio tulikuwa tunaishi naye, si ndio? Hivi mimi ningemchukua na ningemleta kwenye kundi kutaka kuhitaji mafanikio yake.
Kabla hatujaenda huko, naona kama umeruka step kwa sababu umesema dogo kuna namna alianza kubadilika akawa hataki kufata sheria za kundi, na ndio mlipoanza kuzingua kwamba dogo akawa ni mbishi. Sasa tunatamani kujua ni ubishi gani na ni wapi ambako dogo alianzia mizinguo, kwamba nini ambacho mlimwambia afanye akagoma kufanya, au nini ambacho nyinyi mlifanya dogo akamind ndio kikaanza kuleta utata kati yenu.
Yaani ipo hivi, alafu masuala yenyewe alikuwa anayabisha ya faida kwake mwenyewe, au sio? Alafu ni simple, ni simple like that. Kwa sababu gani? Msanii siku zote tunajua msanii ni muonekano, appearance, au sio? Kwa hiyo muonekano wako ndio itafanya biashara yako iwe kubwa, au sio? Muonekano wako ndio utasababisha, yaani muonekano wako biashara yako ndio ijiuze. Sio unajua bro, eh? Swala tunakuja mfano kama kuna clip inasambaa kwamba oh, aliyekuwa ananinyima nguo, Sajent anaveshwa nguo.
Kwanza inabidi Watanzania wajue kwamba wewe ndo unayetuhumiwa kwamba ulikuwa unamnyima nguo au vipi?
Hapana, alikuwa anatuhumiwa. Mimi nazungumza kama rais kwa sababu mimi nilikuwa natafuta muda mrefu wa kundi, alafu nazungumza kama ni mtu ambaye nilimleta mimi Pateni.
Yaani rais wa kundi. Lakini yote haya yalikuwa yakiendelea, Pateni akisema kundi, kwa sababu Pateni pia azungumzii mtu mmoja.
Sahihi.
Pateni anasema kwamba kundi alilokuwepo mlianza kumbagua. Kwa hiyo miongoni mwa wale wabaguzi wa kundi, na maana na wewe uko ndani kwa kuwa wewe pia ni rais.
Na mimi sikatai kwa sababu samaki mmoja akioza wote mashabiki hawaelewi. Unajua siku zote, ngoja nikwambie kitu kimoja bro, au sio? Chungu kikiwa nje tunakiona sisi, au sio? Lakini kata unaoitumbukiza ndani ndio kinajua kile chungu kichafu au sio kichafu.
Okay, ni kweli kwamba nyinyi mlikuwa mkimnyima Pateni nguo?
So kweli.
Ni kweli kwamba mlikuwa mkimbagua baada ya kugundua ni mbishi?
Yeye mwenyewe unajua sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza ogopa hilo jina, Tabasamu Brand. Yaani Tabasamu Brand tupo vipi? Maana yake hata kama hatuna uwezo wa kumiliki milioni 100, ila tunaishi kisanaa, kibrand brand. Unaelewa? Kwa hiyo nakwambia vaa nguo hii twende kwenye show, vaa nguo hii twende kwenye show, unagoma, maana yake unakuwa ni kiburi.
Labda alikuwa anaona nyinyi mnamnunulia Sajent nguo nzuri, afu yeye mnampa nguo za kimiyeyusho
Alafu bahati nzuri umeona katika ile kundi, lile kundi sisi tumetimia, tuna madesigner yetu, unajua. Kwa hiyo hata kama inatokea interview, inatokea show, madesigner anaitwa, anapokuwa na madogo anataka nini? Nguo, waende kwenye show. Yeye alikuwa na kiburi cha kubisha, yani vaa nguo hii anakwambia mimi navaa jezi. Sasa wewe bro, kweli unaenda kwenye show una vindala sijui au sio? Kwenye show hivi visando vya kawaida vya ngozi, alafu kwenye show unavaa jezi, si kweli? Poa, basi hiyo jezi iwe mpya na iwe basi original, iwe kibrand, yani hata mtu akikuona anakuogopa.
ya brand ile.
Unajua kuna muonekano fulani wa kisanii unatakiwa uwe nao, si ndio? Ili hata kama kuna bosi anatokea anataka kuwekeza hela zake, si ndio? Asiti. Lakini wewe kama msanii afa huna appearance yoyote ya kisanaa, ujibrand, unafikiri nani atawekeza hela yake?
Hakuna.
Kuna mtu atawekeza hela yake? Hapana. Kwa hiyo kilichukua kinashindana, sio kwamba akagombana na dogo, au sio? Na uongozi walikuwa wanataka taratibu zao, fuata hivi hii hataki, fuata hivi hataki. Mbona dogo mzee katulia? Na hivi kama ingekuwa nani lile kundi alimpendi, au sio? Uongozi sisi hatumpendi wote, au sio? Mimi nisingechukua jukumu la kumchukua nikamwambia mdogo wangu, dogo yule kaenda, utembele nini upepo.
Kwa hiyo alianza kutoka na kufahamika ni Sajent.
Hiyo Watanzania wote wanajua. Okay. Sajent ndio alianza kufahamika.
Sasa baada ya kutokea kwa sintofahamu kati ya nyinyi na yeye Pateni, nani ambaye alimkataa mwenzie kwamba hatukutaki tena? Yeye ndo alijitenga na kundi au nyinyi ndo mlimwambia bwana, kutokana na unavyoonekana kuwa mbishi tumeona tuishie hapa?
Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani ipo hivi, yule dogo kajitenga mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi yule nilikuwa naishi naye kama ndugu yangu. Kwa sababu kwanza nikuibie siri. Umeona dogo? Yule dogo mimi nilishai kukabidhiwa na mamake mzazi. Mamake mzazi kabisa nilishai katika kuhangaika hangaika kwangu kwenye sanaa. Mamake akaniambia mziki wenu wa singeli na ujua. Dili na mwanangu mwangalie, kipindi hiko yupo janki yani. Yupo janki. Yaani before na kuelekeza hiyo. Unajua? Hata ukitaka mashahidi mimi naweza nikakuletea. Unajua? Na ndio maana hata hapa katikati hapa kuna kitu kimetrendi, baadhi ya malalamiko. Kwa hiyo mimi natembea kama faza yake yani kwenye mziki, au sio? Na ndio maana hapa katikati kuna baadhi ya malalamiko mimi nimeletewa mimi. Sio Tabasamu, nimeletewa kama mimi mdogo wako anatupia sijui nyimbo zetu, sijui kuna watu wanalalamika baadhi ya wasanii, sijui ma DJ na wasanii wao kwamba anaiba vile vipande anavyotrend navyo, sio? Kwamba anaviba na message ninayosema simu imezima.
Okay, ni ngoma gani ambayo mlimkata ule dogo?
Yule hakuna ngoma ilokatwa. Hakuna ngoma ilokatwa.
Na show mlianza kufanya show mkawa mnamwacha.
Hapana, sio kweli. Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ilifikia stage, muona dogo anapigiwa simu, si ndio? Alafu kashasahau kwamba kuna fadhila. Tulimuuliza swali moja. Kuna vitu alikuwa anayumba, tukamuuliza swali moja. Wewe upo na sisi au una meneja nje na Tabasamu wa kwako wewe mwenyewe? Akasemaje mimi nipo na nyinyi. Nikamwambia okay. Kama upo na sisi, uongozi tukamwambia watu kwamba kama upo na sisi inatakiwa ufuate taratibu, kanuni na sheria za kundi letu.
Unajisikiaje Tabasamu kuona sasa hivi Dogo ni kama anatoboa hivi kwenye mkono wa Zuchu?
Mimi kwangu nimemkunjulia. Nimemkunjulia, ni mweupe kabisa.
Lakini tunasikia kwamba huko kwenye kundi ambalo mlimkataa kuna watu baadhi wanasema kama wanajirudisha kwa Dogo hivi kutaka kuwepo suluhu ili waungane.
Hapana, sisi hatujaomba suluhu, ila bali tulichoelekeza kwamba kama ataitwa au sio, kwa sababu sisi hatuna ubaya naye. Hilo kila mtu tushamwambia kwamba sisi hatuna ubaya na dogo muda wote. Umeona? Kama anataka kurudi arudi muda wote, sisi hatuna ubaya naye.
Kwa hiyo Pateni hana ugomvi na Sajent, bali ana ugomvi na management.
Na management yote ile ndio anaugomvi nayo.
Lakini Sajent hajawahi kupishana naye wala hawana.
Hajawahi kupishana naye. Na ugomvi unakuja vipi? Ndio tunarudi tena kwenye nini? Kwenye ubishi. Kwa sababu gani? Dogo alikuwa anapokea simu za show za kimya kimya. Yaani hilo ni unajua mashabiki wana kaida moja, wanabezi sehemu moja, yaani wanadili sehemu moja pasipo kujua chanzo na matatizo kwa upande wa pili. Au
Lakini nachotaka kujua ni kwamba Pateni na Sajent hawakuwahi kuzinguana.
hajawahi kuzinguana na alikuwa anaishi peace fresh.
Wanapiga story mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi
Sasa hivi sasa ndio umetokea mtafaruku kwa sababu kwanza Sajent ana simu. Yaani hilo wajue Tanzania Sajent ana simu. Akaunti zake zote zinamilikiwa chini ya nini?
na record label.
Uongozi wa Tabasamu. Kwa hiyo ile muda wa kupiga piga simu kiukweli hapo inamtetea. Sajent ana muda
Waona nini cha kumwambia Zuchu?
cha kumwambia Zuchu afanye naye tu, kwani kwamba si ishafanywa au bado? Ishafanywa, ishatoka.
Shatoka.
Sasa hii amsupport Dogo Janja fresh, maisha mengine yaendelee. Sisi tukunjua kama wazazi wake, wazazi.
Na nini na kama wazazi wa Paten, una nini cha kumwambia Pateni sasa hivi?
Pateni apambane, apambane, ila nataka nimwambie kitu kimoja. Mimi kama mzazi wake, yani mimi nazungumza kama baba wa muziki na ndio nimempeleka Tabasamu Brand. Namwambia kitu kimoja kwenye maisha usio, ukitaka kufanikiwa, hekima, dua, kumwomba Mungu sana, au sio? Yani nidhamu, hekima ni nidhamu, nidhamu, au sio? Amwamini sana Mungu na bidii, yani juhudi, vitu vitatu vikuu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jero.
Asante sana.
Asante.